Naenda kudokoa tena.
Sijasema hiyo. Uwe ustaarabu mteja wetu.
God have mercy upon us. Mlisema mashabiki zangu, mlisema kwamba mimi siwezi kupigana na Wachina. Sasa Wahindi leo nimekuja kuwafata Wahindi hapa. Wanauza vitu gani? So wanauza vitu vya ajabu ajabu. Sasa nimekuja hapa niweze kuwanasa, tuulize wanauza nini. Siogopi lolote, siogopi lolote. Baada ya kufika hapa Wachina, Wahindi wenyewe wamekimbilia ndani, yale kule yamekimbilia ndani. Sasa hapa naenda kwa uchangamfu moja kwa moja. Umeona wanazuiaga hata kupiga picha. Sasa angalia mimi ninavyoenda, unazuia kupiga picha ili iweje? Kameramani njoo, usiogope lolote. We njoo tu, usiogope lolote.
Unaenda wapi wewe? Haturuhusiwi kupiga picha, wewe toka.
Uruhusiwi vipi?
Wewe toka, wewe vipi wewe?
Kameramani usiogope, kameramani usiogope.
Wewe toka bana.
Kameramani usiogope. Mimi
Kupiga picha, wewe toka. Wewe toka, haturuhusiwi kupiga picha humu ndani.
uruhusiwi nini? Mimi nimekuja hapa, mimi nina kibali.
Wewe toka, wewe toka wewe. Toka bana, wewe toka.
Na kibali.
Una kibali kwa wapi? Wewe toka bana, haturuhusiwi kupiga picha.
Mimi nina kibali. Nataka niongee.
Haturuhusiwi. Wewe toka, toka.
Haya basi, haya basi. Wewe kenge tu simama kule wewe.
Wewe. Nakusubiria tu, nakusubiria utatoka.
Una?
Nakusubiria tu.
Wewe ni mende tu unanisubiria ili iweje wewe? Utanisubiria ili iweje wewe? Mimi niache kujua kwamba humu ndani vinauzwa vitu gani? Watu wengi sana wanajiuliza humu ndani vinauzwa vitu gani? We vipi bwana? Acha usinichanganye. Umeona sasa, nimeingia humu kwa kishindo na nimekuta vitu vingi vinauzwa humu. Sijui ni vitu gani tutaenda kuuliza, lakini moja kwa moja nianze kudokoa dokoa. Angalia huyu bwana mkubwa anakula na mimi siulizi wala nini namna hiyo. Aha. Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, nimefika hapa.
Mteja, unatafuta nini?
Mteja. Umeona amesema amefurahia mimi kuweza kufika hapa na naenda kudokoa tena.
Sijasema hiyo. Uwe ustaarabu mteja wetu. Mteja wetu.
Lazima nionje.
Kama unataka uonje sawa, tujulishane, angalia menu ujue nini na nini tunauza.
Aha, sawa. Umeona huyu ndo muuzaji mwenyewe amesema anataka atujulishe. Mimi nimekuja hapa, watu wanajiuliza hii Panlogy mnauza nini? Yaani mnauza vitu gani na vitu gani? Na inaonekana mmefungua sio muda, mnauza nini? Ndo nimekuja hapa kujua. Alafu mbona vitamu namna hiyo?
Tunauza vitu.
Bangu niongeze kidogo. Umeona sasa namna hiyo mimi siwezi kuna nini. Vitamu sana.
Karibu, angalia menu. Angalia menu. Tuna vitu, baadhi za vitu vingi tu, tuna tambuu, lakini sio tambuu pekee. Tuna chai, tuna kahawa, tuna loaded crisps ambayo ni kitu mpya.
Lodi Kisi ndo hii ambayo nimeonja eh?
Ndio hiyo ambayo umeonja.
Hii mbona kama imechanganywa changanywa na vitu vingi vingi.
Zimechanganywa na nyanya, vitunguu, cheese.
Okay. Kwa kweli biashara ni vizuri kweli kweli. Unaniruhusu nikaendelea kula kidogo?
Hiyo sio sasa, sio ombi langu, inabidi umwambie mteja aliyolipia.
Huyo mteja atanisamee. Na je, kuna watu wengi sana wanatamani kujua kuhusiana na hivi vitu ambavyo mnaviuza. Umetuambia hapa kuna crisps, kuna tambuu, lakini pia ice cream.
Tuna ice creams.
Bana, nimesikia kuna ice cream za tofauti hapa ambazo hazipatikani Tanzania nzima.
Yaani utachanganyikiwa.
Tanzania nzima. Bana, tuonyeshe ndugu yangu, zina tofauti mnatengeneza hapa hapa au inakuwaje?
Utachanganyikiwa. Nikuonyeshe. Tunatengeneza hapa hapa. So tuna special ice cream machine ambayo inatengeneza ice cream kwenye flakes, ndio maana tunasema ni mara ya kwanza Tanzania.
Okay. Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Sijawahi kuona mtazamaji, sijawahi kuona kwa sehemu yoyote watu wanatengeneza na kupewa hapo hapo. Hapa ndo sehemu ya kwanza Tanzania nzima. Inaitwa Panlogy.
Panlogy, yes.
Panlogy. Hii ndo sehemu ya kwanza wanatengeneza na unapata hapo hapo. Na nje ya ice cream ambazo zinatengenezwa hapa hapa tumeona kuna bidhaa nyingi sana, kuna crisps,
Mojitos, milkshakes, vitu vingi.
mojito. Kuna unajua Watanzania wengine wanajua labda hivi vyakula labda ni vya Wahindi tu.
Sio. Hata sisi wenzetu Waswahili, Waarabu wote, hata wazungu.
Hata Wabongo pia wanakaribishwa.
Wabongo wanakaribishwa pia.
Bana, sasa Watanzania nyinyi mmefunguliwa hapa Panlogy, mnakuja hapa mnanikaribisha. Angalia sasa mimi nimekaribishwa kwa kishindo kikali kabisa. Bana, hii ni kitu gani?
Hii ni mojito kama nilivyokuwa nakuelekeza.
Mojito.
Ni mojito.
How are you?
I'm fine, how are you?
Because of course mojito.
Mojito ni very good, refreshing for joto of Dar es Salaam.
Okay.
It's too good.
Tunaona iko na baridi sana, alafu ina ladha tofauti tofauti, lakini pia kuna majani kidogo. Kameramani ameonyesha majani kidogo. Kuna majani kidogo, kuna barafu. Hii imechanganywa na kitu gani? Haya majani ni nini?
Ni mint leaves.
Mitris.
Yes, mint leaves.
Inaongeza ladha na kuwa na
Aha, ndio inakukupa taste ya mint.
Okay.
Ndio.
Eh bana, kwa hiyo mtu akija hapa, hii hapa anakuta iko tayari au anaandaliwa?
Ah, tunaandaliwa.
Unaandaliwa.
Ndio.
Jamani, ngoja mimi Tumeonyeshwa mashine ya kutengeneza ice cream. Ehe, tunaweza tukaona? Yes. Kumbe nilimkosea bwana, kumbe sio mteja, alikuwa ni bosi, lakini nitamuomba msamaha kidogo hapa. Ehe, bosi nisamee bwana, nilikuwa nimevuta ugoro. Bana, vipi hali?
Safi safi, unaona ice cream inapotoka hii?
Bana, kameramani onyesha. Hii ndo mashine unayotengeneza ice cream.
Unaweka liquid, unaweka maji, inatoka ice cream yenyewe moja kwa moja. Umeona kama hii maji?
Yeah.
Hii ni maji ambayo imeshatengenezwa.
Okay.
Ndio tunaweka hapa, inatoa ice cream kama unavyoiona.
Kumbe ndivyo wanavyotengenezaga.
Hii ni kitu kipya. Hii ni kitu kipya.
Wa kwanza Tanzania, Tanzania nzima, hapa ndo sehemu ya kwanza kabisa ambapo wanatengeneza ice cream ukiwa unashuhudia. Achana na hizo sehemu zenu mnaenda kula ma ice cream ya hovyo hovyo huko. Njooni hapa mle ice cream nzuri hapa mna unazungumziaje ubora wa kitu ambacho kinatengenezwa papo kwa hapo na mashine kama hivi na utofauti wa vile ambavyo watu wanakuta vimetengenezwa tayari?
Kwa ufupi hii unapata kitu ambacho kimetoka kwenye jiko.
Yeah. Okay.
Tunasema ice cream inapikwa kwenye jiko, hii ndio inapikwa kwenye jiko.
Okay.
Sawa, na ina ladha tofauti kabisa.
Yes.
Unapata ya chocolate ya Mars, utapata ya Twix, utapata ya Bounty, utapata ya strawberry, yani kila aina ya flavor zipo hapa.
Okay. Yes. Yeah. Kwa hiyo mtu yoyote akija, atakachokiagiza, flavor yoyote atakayotaka anapewa.
Anapewa, ndo kinatengenezwa hapo hapo, papo hapo.
Na tumeambiwa bana, bei zenu ni ndogo sana. Sasa kwa nini mmeweka bei ndogo na kati mtambo naona kama au ni kwamba kila Mtanzania aonje?
Tunataka kila mtu aonje vitu vipya. Tuko Bongo, Bongo inabidi tufurahie, tupate vitu vipya vipya.
E bana, mimi nakupa hongera sana kwa sababu wewe unaweza ukawa ndo mtu wa kwanza kutuletea Tanzania vitu vya namna hii, hatujavizoea na haupati hasara labda.
Hapana, tunajaribu kupiga mahesabu ya kutosha na tunaendelea vizuri, tutaangalia mbele kwa mbele, lakini tunaona tuko sawa mpaka sasa hivi.
Lakini tunaona kwenye clips kule mko vizuri kweli kweli. Zile zinatengenezwa vipi? Mnaziandaa wenyewe au inakuwaje?
Ndio zile tunaziandaa wenyewe, kuna kuwaga na crisps ambayo inachukuliwa iliyonunuliwa, lakini tunaingiza viungo tofauti na kutoa ladha ambayo ilikuwa inaonekana ni nzuri sana.
Okay. Okay. Na tunaona kabisa vitu ambavyo mnavitengeneza ni vya tofauti na watu wengine, vya tofauti na watu wengine kabisa. Sijawahi kuona vitu vyenye ladha namna hii, hasa hasa hii ambayo nimeisahau kidogo, inaitwaje?
Hii inaitwa mojito. So yes.
Mojito. Hili ni jina la Kihindi?
Hapana, sio la Kihindi, hii ni la Kizungu kabisa.
La Kizungu.
Yeah.
E bana, mje hapa mpate mojito. Tuko na brother hapa. E bana, vipi?
Safi.
E bana, huyu jamaa wakati wenzake wanatengeneza, yeye alikuwa anadokoa, alikuwa anadokoa huku, alikuwa anakula nyingine nyama ameficha mfukoni. Sasa kwa nini wenzako wanatengeneza crisps nzuri na wewe unadokoa?
Hamna, siku kidogo wanafanya maandalizi ya usafi usafi.
E bana, hongera sana, tunaona mazingira ni mazuri kiasi kwamba mteja akija lazima enjoy.
Lazima enjoy. Mazingira yapo safi kabisa.
Au sio?
Karibuni sana.
Asante. Bana, mimi nataka nikutane na bwana mkubwa hapa wakati naendelea kuinyonya.
Achana na hiyo sasa, onja hii, onja hii sasa. Onja hii sasa ice cream.
Angalia mtazamaji, mimi ni mgeni rasmi, nilivyokuja hapa nimenyenyekewa kama hivyo, nimenyenyekewa, wamesema kweli nionje. Watanzania msiwe na wasiwasi, mnapokuja hapa, unavyoagiza kitu, mimi nimeshawaonjea, mje kwa amani, mje mkiwa vizuri kabisa. Mimi nimeshawaonjea, mmeniambia nije niulize hapa wanauza nini. Hii ni ice cream. Ice cream tumezoea mtu analamba, au hii ni
Hii unaweka na kijiko mdomoni tena.
Eh bana, nikupongeze sana.
Asante.
Sijawahi kuona vitu na jamani, acheni ushamba, hivi vitu vinaliwa namna hii. Kenge nyie mnaenda huko mnakula ice cream ziko hovyo hovyo. Njooni utengenezewe hapa na wewe umesimama hapa unapewa kama hivi. Angalia sasa.
Mtazamaji, angalia jicho limelegea kwa sababu ni utamu wa hii ice cream. Ni utamu wa hii ice cream ndio maana hadi jicho limelegea namna hiyo. Ndugu yangu uko wapi nikupe hongera?
Nipo hapa.
Aha, hongera sana. Eh bana.
Unaonaje?
Eh bana, ni nzuri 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 sana. Kuna watu sasa hivi wanatazama video hii, wanatamani kujua mko sehemu gani na wanawapataje, na najua tumeona vitu vichache sana. Kuna vitu vingi zaidi viko hapa.
Ndio.
Mnapatikanaje? Mko maeneo gani? Na huduma zenu mnazitoa kwa namna gani? Na pia katika mitandao ya kijamii mnapatikanaje? Na mtu akitaka kupata huduma labda kuja mpaka ofisini, mnapatikana sehemu gani?
Ndio. Sisi tunapatikana hapo mtaa Libya, karibu na Mambo's Corner, mbele kidogo, usoni na Shell ya Oilcom. Utaona kuna bango kubwa ya Pan Lodge ya kijani. Tunawakaribisha.
Ambayo yote ni Kariakoo au stesheni au hii ni mjini Kisutu?
Ah, hii ni mjini. Kisutu. Ndio.
Samani, kuna biashara sasa hivi ni matangazo na mtu ili akufikie anaweza akakuona katika mitandao ya kijamii, lakini pia anaweza akapata namba ya simu ambayo moja kwa moja anafika hapa au anaagiza.
Ndio.
Je, kwenye upande wa kuagiza, mteja labda yuko Sinza, anataka kupata bidhaa fulani, ameiona menu katika mtandao, anataka kuagiziwa.
Ndio. Ndio.
Je, huduma hiyo ipo ya kuagiziwa?
Inapatikana, inabidi tufuatilie kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo ni 0753 004 002.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah.
Tungeomba uirudie kidogo bana, unajua wengine wana vichwa vigumu.
0753 004 na 002 mwisho.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Na vitu, mtiririko wa vitu ambavyo vinapatikana.
Ndio.
Tumeona kuna ice cream, kuna tambu.
Unaona hii ni tambuu.
Onyesha, onyesha kameramani, onyesha, usiogope. Tambu hiyo hapo, onyesha, onyesha.
Tambuu, baadhi za tambuu flavor zote zipo.
Zipo. Ehe, tunaanza na tambu. Hii ni tambu, ehe.
Hii ni tambuu, then tuna ice cream kama ulivyoonja.
Unatengenezewa hapa hapa, uache kula maskrimu yaliyooza huko. Unakula maskrimu yaliyooza, unaenda hospitali kule, unaanza kuchafua hospitali, unaonekana unamaliza dawa. Uje hapa unatengenezewa hapa, umekaa hapa, unakula ice cream cha pili.
Kuna mojitos kama ulionja, lakini kuna flavors vingi vingi tu.
Mojito, mojito naanza kuitwanga sasa hivi. Mtazamaji, ukinywa hii mojito, usipojilamba na usiporudi tena hapa, basi nitafute mimi unikate vidole. Mimi naahidi. Mojito, tunatambua kuna ice cream, mojito.
Kuna milkshakes ambapo bado hujaonja, nitakuonja kisha.
Okay, yeah.
Sawa? Kuna chai, kahawa, ndo that's it.
Lakini pia kwenye kahawa hapo tumeambiwa kahawa zenu
Ndio. Hii hapa milkshake. Milkshake yako.
ni ya kwangu hii.
Hii ya kwako. Si unataka uonje? Sasa onja vitu vyote.
Kwa sababu mimi nimepita hapa, watu wa Tanzania wameniambia ripota wa mchongo, nenda kaulize mle wanauza nini. Sasa hii ndio milkshake.
Hii ndio milkshake. Nataka
Milkshake inakunywa na
maliza, kisha umemaliza. Nataka ukitoka huku uwe na tumbo nzuri.
Hii imechanganya nini na nini?
Umefurahi eh?
Eh bana, kwanza hii anayetengeneza ni nani?
Ah, ni mama, madam wetu.
Eh bana, hongera sana. Mama ni mama jamani. Ukija hapa na inatengenezwa hapa hapa.
Inatengeneza hapa hapa fresh kabisa. Wewe place order.
Haitoki kiwandani wapi wapi?
Hapana, haitoki. Tunatengeneza hapa hapa kila kitu.
Milkshake jamani, ukitaka kuonja hii ladha, tutajie tena namba.
0753 004 002.
Tunaacha milkshake. Tuna kitu gani kingine labda? Kwa sababu kuna crisps, kuna tambuu, kuna ice cream.
Tambu, milkshake, mojito, ice cream.
Na okay sawa.
Kuna waffles pia.
Waffles ni mdudu gani?
Ni kama dessert, sio mdudu, ni dessert.
Aha, ulivyosema waffles nikajua wale wanyama wanaotambulishwaga.
Ah, sio wale wanyama, kuna waffles.
Chakula hicho.
Hata mtaani inajulikana. Wewe ndio wewe tu hujui.
Okay. Mimi ni Kiingereza kidogo kilinipiga chenga.
Ah, Kiingereza kidogo imekupiga chenga. Ah.
Bana, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Labda cha mwisho cha kuongea na watu ambao wanatutazama, watu ambao wameiona Pan Lodge.
Ndio.
Ni Pan Lodge au ni Pan Lodge, kwa wateja ambao wameona, wale wapya ambao wameona video yetu wanatamani kujua vingi zaidi ambavyo labda hatujavizungumzia hapa au sijauliza.
Yeah, ni Pan Lodge. Ndio. Tunawakaribisha watu wote.
Okay.
Yaani tumeleta bei, vitu za bei nafuu na quality bado ipo pale pale. Tunawakaribisha wote. Sisi Wabongo, Wahindi, Waarabu wote. Hakuna haja hii kitu sio Wahindi tu wanakula au Waarabu tu wanakula. Watu wote wanaweza kula.
Watu walikuwa na wasiwasi kwamba labda wakiona hivi mazingira expensive hivyo wanaogopa wengine Waswahili. Wasiogope.
Ni bei nafuu, wasiogope kabisa. Waje huku tutawakaribisha.
Kwa juisi hii mimi ninavyojua ukienda sehemu nyingine unaweza kuuziwa 50,000. Kwa ladha hii niliyoiona unaweza kuuziwa 50,000. Hapa mnauza shilingi ngapi?
Tunauza 9,000 tu.
9,000?
9,000 tu.
Hii 9,000?
Ndio.
Sio 20,000 au 50?
Hapana, sio 20,000 50.
Haya, kama wewe unataka kuonja vitu vyenye ladha nzuri basi uje hapa Panlogy hapa. Ukija mtu patie location hapa mjini pananichanganya.
Ni mtaa Libya. Hapo karibu na Mambo's Corner, usoni na sheli ya Oilcom.
Sawa. Mtazamaji umeona sasa mimi yani kuna yani kuna sukari kidogo, kuna kachumvi kidogo, kuna basi mimi ngoja nisimalize, lakini mimi nitakuwa mteja wenu hapa.
Karibu.
Nitakuwa narudi.
Karibu sana.
Mtanisamee nimeingia kwa vurugu kidogo.
Bila samani, bila samani.
Umeona wameniomba msamaha, wamesema mimi ni gwiji, na umeona hata mzee wangu hapa ameweza ananiogopa, anatetemeka kwa sababu alijua kwamba ameshanaswa, kwa sababu wanauza vitu vizuri, na mimi nawapongeza kweli kweli. Uje hapa Panlogy ununue ice cream pamoja na vitu vingine. Umeona blaza naye anatetemeka, hana hata nguvu baada ya kuniona ameogopa, anajua labda kunaenda kuchangamka. Leo sichangamki maana waliopo humu ndani ni wengi, kwa hiyo wasije wakanitufua tufua. Hi.
Hi.
Are you okay?
I'm good. How are you? How are you?
Fresh yani. Mama hongera sana.
Asante sana. Karibuni tena.
Ulisomea kupika hivi vitu? Mbona unapika vizuri sana?
Hapana, ni vitu za nyumbani tu.
Vitu vya nyumbani.
Unaweza kupika. Yeah, unaweza kupika.
Natamani uongee na Watanzania ambao wanaogopa kuja kula vitu vya Kihindi.
Hapana jamani, karibuni sana. Ni dessert hub na tambu ni kitu mzuri sana for digesting system, inasaidia.
Okay.
Yani after dinner, karibuni hapa jamani.
Bana, tunashukuru sana tumekutana hapa Panlogy kuja kujua vitu gani vinauzwa. Najua mlikuwa mnajiuliza hapa panang'aa hivi panauzwa kitu gani? Nadhani majibu tumeshapata.
Usisahau kutufollow, usisahau kutufollow
Msisahau kutufollow. Kenge nyie msisahau kutufollow. Mnapatikana kwa jina gani?
panlogy.tz, P A N P A A N L O G Y.tz.
Msisahau
Tunapatikana Instagram na Facebook kwenye username
Instagram na Facebook panlogy.tz .tz.
.tz, yes.
Usisahau kutufollow, lakini mawasiliano ukiingia pale Instagram utayakuta, wapigie uje ununue hapa chakula, ununue hapa vitu vya kufurahisha huo moyo wako. Watu mmekaa mna mawazo huko, mnakuja hapa mnakaa, angalia city safi kabisa, mnashindwa hapa kuja, mnaenda kukaa sehemu zinanuka mainzi, ukikaa tu mainzi yanatoka. Kwa nini uende sehemu za hovyo? Panlogy wapo kwa ajili yenu. Bana, mimi nikiwa kama balozi wa Panlogy kuanzia leo nasema karibuni sana, asanteni, bye bye.